Kipindi hewani ni Siri, chaneli yako pendwa ni DMendTV. Tuweze kufahamu siri ambayo ipo katika mazingira yale ya giza, ama tunasema katika mazingira yale wanga ambayo huwa wanatumia kuweza kuingia ndani mwako, ama tunasema ni jinsi gani ama mbinu zipi ambazo wachawi huwa wanatumia kuingia katika makazi ya mtu pindi ambapo anakuwa amepumzika au wakati mwingine anakuwa yupo macho anaendelea na shughuli zake. Kwanza, kwa asilimia kubwa ya wanga wengi huwa wanatumia teknolojia ya kusafiria ya fisi, ambapo mara nyingi fisi huyo hupandwa mgongoni, lakini pia fisi huyo inasadikika huwa anakimbia sana pindi ambapo mwanga huyo anakuwa amempanda fisi ama anapotumia teknolojia hii ya fisi. Kwa hiyo unakuta anawahi haraka kwa sababu fisi anakimbia haraka, na fisi huyo huwa na madaraja kulingana na umri wa mtu. Kama atakuwa ni mtoto mdogo, basi atakuwa na fisi mdogo, lakini pia kama ni mtu mzima atakuwa na fisi ambaye anakuwa ni mkubwa pia. Lakini pia namna ya kumkimbiza, ana teknolojia maalum ambayo ipo katika mazingira hayo ya kishirikina. Kuna maeneo ambayo anakuwa akiguswa katika masikio, ambapo inasadikika kuna gia zake ambazo zinakuwa zipo katika yale masikio kulingana na mazingira hayo ya nguvu za giza. Sasa baada ya kutumia teknolojia hii ya fisi, ni kwamba pindi ambapo mchawi anakuwa sasa ameshafika katika maeneo ya makazi yako ama maeneo ya nyumba, huwa kuna irizi ambayo wanakuwa tayari wamekwisha ivaa maeneo yao ya kiunoni, na irizi hiyo huwa inageukia upande wa makalio, ama tunasema baada ya kuwekwa kiunoni hubanwa katika maeneo ya makalio kiasi ambacho mchawi basi akihitaji kuingia ndani ya nyumba yako, hivyo anarudi kinyume nyume kwa kutumia na makalio. Kama utakuwa umefunga kufuli moja kwa moja, yeye atajitahidi kwa kutumia irizi hiyo na makalio yake, atarudi kinyume nyume, atagusa mlango ama tunasema ataendelea kusogelea maeneo karibu na mlango. Mlango hata kama umefungwa na kufuli aina gani, hata kama ni wa kitasa, wenyewe utaanza kufunguka ama tunasema wenyewe utafunguka. Lakini pia mbinu nyingine ambayo huwa wanaitumia sana ni pindi ambapo wewe unakuwa umepumzika ndani, hivyo kama anahitaji kuingia ndani mwako anapuliza kitu kama vile dawa. Akishapuliza kitu kama dawa, ni kwamba wewe mwenyewe humo ndani utaanza kujihisi hali fulani ya kwamba nikakojoe ama ninahitaji kwenda kuchukua kitu fulani. Inaweza ikawa ni maji ya kunywa ama kitu cha tofauti tu ambacho kinaweza kukufanya wewe utoke nje. Kwa hiyo akishapuliza hiyo dawa, kuna mazingira ambayo utayapata humo ndani. Inaweza ikawa hata ni joto kali sana, ukasema nahitaji nitoke nikaoge na vitu kama hivyo, lakini hapo unakuwa kwenye usingizi mzito, unakuwa hujitambui wakati kitendo hicho cha kupuliziwa dawa kinafanyika. Na baada ya kupuliziwa dawa, basi moja kwa moja wewe mwenyewe utainuka na kufungua mlango. Ukishafungua mlango, ni kwamba yule mwanga ataingia, alafu na wewe ukiwa umetoka kwenda huko nje, wakati unarudi unafunga mlango, ina maana unakuwa umemfungia huyo mwanga ndani na unakuja kuingia ndani na yeye anakuwepo ndani. Wakati wa kutoka ni rahisi sana kwake, kwa sababu atatumia sehemu ambayo yote iko wazi kama dirisha ama sehemu hiyo ya mlango, kwa sababu akitumia teknolojia hiyo anakuwa amevaa irizi maalum ambazo zinakuwa ni kwa ajili ya kuingilia sehemu na kutokea sehemu. Inaweza ikawa hata ni katika eneo la ukuta ama katika eneo ambalo kikawaida linakuwa lipitiki, lakini pia ana uwezo wa kupita kwa kutumia irizi hiyo hiyo ambayo anakuwa ameivaa kiunoni mwake inayokuwa imegeukia upande wa makalioni. Kwa hiyo atatumia makalio yake kurudi nyuma nyuma hadi kuingia ndani ambako unakaa. Na katika mazingira haya haya anakuwa haonekani kwa sababu anakuwa na irizi nyingine ambayo inakuwa na dawa ya tofauti inayomfanya asiweze kuonekana, yani inafanya kitu kama vile mazingaumbwe. Wewe unakuwa humuoni, bali unaweza ukasikia labda sauti yake ama unaweza ukahisi kitu, lakini kuonekana anakuwa haonekani, na anaweza akafanya chochote kile pasipo kuweza kuonekana, ama wakati mwingine unaweza usihisi chochote. Hivyo anaweza akafanya chochote kulingana na jinsi ambavyo amedhamiria, ama tunasema amekuja katika mazingira yako kuweza kufanya kitu fulani ambacho kinakuwa ni cha tofauti. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Kipindi hewani ni Siri. Tuweze kukutana katika kipindi kingine ambacho tutaelezea jambo lingine ambalo linakuwa ni katika mazingira yale yaliyowekwa siri na watu ambao wanaishi katika mazingira yale ya nguvu za giza ama mazingira yale ya kutumikia mambo fulani ambayo yanakuwa yakihusisha mizimu na vitu tofauti. Asante sana na bye bye.